Msanii Belle 9 amewahi kuimba kwamba ukitaka kuwa mbaya dai chako. Nimeongea tu, hakuna uhusiano wowote kati ya Feisal Salum na klabu ya Yanga, maana msije mukaninukuu vibaya. Mashabiki wengi wa Yanga hii leo ukiwauliza kuhusu kurejea Fei Toto, kauli yao kubwa wanakuambia hatumtaki Fei Toto, na wanasema Yanga na Fei Toto no problem, Yanga bila Fei Toto no problem. Kwa jinsi walivyomgeuka huwezi ukadhani ndio wale waliokuwa wakimsifia na kumpamba kwamba hakuna kiungo machachari ndani ya ligi ya NBC kama Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Hii leo hawamtaki. Kwa haraka haraka unabaini kuwa sio kwamba mashabiki wa Yanga hawampendi Feisal Salum. Kinachoongea kwa sasa ni hasira tu. Kwa nini aliwaacha akiwa anatambua mbeleni wana mechi ngumu ikiwemo za kimataifa? Siku chache zilizopita mchezaji Fei Toto aliripoti zilipo ofisi za TFF akiwa na wakili mpya ambaye alimuongeza kwenye jopo la mawakili wake, si mwingine ni Fatma Karume. Na lengo hasa la kuwasili zilipo ofisi za TFF ilikuwa ni kufanya review ya shauri lake na klabu ya Yanga. Baada ya review iliyodumu kwa masaa mawili, TFF walikuja na majibu ya kwamba hawakuona sababu ya kutengua maamuzi yao walioyafanya hapo awali, hivyo mchezaji Fei Toto bado ni mchezaji wa Yanga kimkataba. Kijana wa Kitanzania Feisal Salum Abdallah Fei Toto akaona isiwe tabu, akarudi nyuma hatua moja na kusonga mbele hatua tatu. Awamu hii alirudi ofisi za TFF akiwa na mwanasheria mbobevu aliyewahi kumsaidia Simeon Msuva, na sasa lengo ikiwa ni kuwasilisha maombi ya kuvunja mkataba na klabu ya Yanga, jambo ambalo linatazamiwa lazima Fei Toto na klabu ya Yanga wakae meza moja kwa ajili ya kuyafanya mazungumzo. Ikumbuke ya kwamba Yanga hawajakataa kuvunja mkataba na mchezaji Fei Toto, bali walichokuwa wakikilalamikia siku zote ni njia iliyotumika katika uvunjaji wa mkataba, ambapo Fei Toto hakutaka kukaa na uongozi wa klabu ya Yanga, badala yake aliamua kuvunja mkataba akiwa yeye mwenyewe kiholela. Aliingiza pesa ambazo ni zaidi ya milioni 112, ambapo mishahara ya miezi mitatu pamoja na pesa ya usajili, na ndipo akaja kwenye mtandao ya kijamii na kutangaza rasmi ya kwamba yeye si mchezaji wa klabu ya Yanga, anawatakia kila laheri klabu ya Yanga, lakini pia anawatakia kila laheri mashabiki waliomuunga mkono kipindi yupo klabu ya Yanga na wale wote waliokuwa wakimpenda na kufuatilia kabumbu safi ambalo alikuwa akikipiga akiwa klabu ya Yanga. Siku moja baada ya Fei Toto kutinga ofisi za TFF kuwasilisha barua ya kuomba kuvunja mkataba na klabu ya Yanga, klabu ya Yanga ilitoa waraka wake. Moja kabisa ya kitu ambacho kinasomeka kwenye waraka wa klabu ya Yanga ni kwamba wanamtaka mchezaji Feisal Salum Abdallah arejee mara moja kambini kuendelea kutekeleza majukumu yake, ikiwemo pamoja na kutumikia mkataba wake ambao utaisha Mei 30 ya mwaka 2023. Jambo la pili ambalo klabu ya Yanga ililiainisha kwenye waraka wake ni kwamba klabu ya Yanga ipo tayari kufanya mazungumzo na mchezaji Fei Toto, ambapo katika mazungumzo Wapo tayari kuhakikisha kwamba wanarekebisha masuala ya kimaslahi, na hii si kwa yeye tu Fei Toto, bali ni utaratibu ambao upo ndani ya klabu ya Yanga kwa wachezaji ambao wanafanya vizuri, mara zote imekuwa ikifanya nao mazungumzo na kuwaongezea mkataba. Jambo la tatu ambalo limeainishwa ni kwamba klabu ya Yanga inaikaribisha klabu yoyote ile ambayo inahitaji huduma ya mchezaji Fei Toto wakae mezani, basi hakuna jambo ambalo linaweza kushindikanika. Badala yake mchezaji Fei Toto hajaonekana kujibu jambo lolote kati ya hayo matatu, si kurejea kambini wala si kwenda kuketi kwa ajili ya kuvunja mkataba ama si kwenda kuketi kwa ajili ya kuongeza mkataba na warekebishe maslahi yake. Badala yake mchezaji Feisal ameonekana akiwa huko Maka akifanya ibada maalum. Kama umepita kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha Feisal akiwa amevalia vazi jeupe, lakini pia akiwa eneo takatifu, ameonekana hivyo, kitu ambacho wengi walitarajia baada ya ujumbe wa klabu ya Yanga, basi mchezaji Feisal mara moja atarejea kambini na kuendelea na mazoezi kama ambavyo klabu ilimtaka ili aendelee kuutumikia mkataba wake. Hatujui sheria ziko vipi kwa mchezaji ambaye mkataba unamtaka awepo eneo lake la kazi, lakini yeye hayupo eneo lake la kazi. Je, kuna hatua zozote ambazo klabu ya Yanga wanaweza wakazichukua kwa mchezaji Feisal? Kwani mpaka hivi sasa ni zaidi ya miezi mitatu mchezaji Feisal hayupo kambini na anaendelea kuwa uraiani, lakini hata mara baada ya wito ni muda sasa unazidi kwenda, haionekani kama mchezaji Feisal ametii wito wa klabu yake ambayo bado ina mkataba naye. Je, msimamo wa Feisal ni upi? Ataendelea kuiwekea ugumu klabu ya Yanga ama ameona sasa imeshajiseti kwenye njia aliyoichonga na anaweza kuketi nayo aweke mambo sawa na kisha soka liendelee? Mashabiki wa Yanga hawana noma naye. Kelele za mitandaoni ni vile tu yeye alionyesha anakinzana na klabu ya Yanga, lakini mara atakaporejea basi unaambiwa ni mwendo wa shangwe na kama kawaida atapewa ushirikiano wa kila aina. Haji Sunday Manara alisema yeye ni miongoni mwa viumbe ambao walikashifu sana klabu ya Yanga kuliko kiumbe mwingine yoyote yule. Kama yupo basi nitajie. Haji Sunday Manara anasema yeye ni miongoni mwa viumbe waliotoa majina mengi sana kwa klabu ya Yanga, lakini mara alipoamua kurejea nyumbani, kwani ile ndiyo klabu ya baba yake, basi mashabiki wa Yanga wamempokea na bado wanamuonyesha mapenzi ya dhati.